Changamoto gani nyingine ambayo mko nayo timu ya Machomane United katika mazingira yote kuanzia haya uwanjani na au maandalizi labda?
Changamoto tulizo nazo tunazo ndogo ndogo kibinadamu, lakini changamoto kubwa tulionayo ni kuvamiwa uwanja, sababu uwanja wote umechukuliwa.
Uwanja wa nani?
Uwanja wa Machomane United.
Wa kwenu?
Si wa kwetu, ni wa serikali, lakini sasa sie ndo tunaumiliki saa hizi kwa kutendea wote, kwa sababu tumeutengeza sie sote, umetia gari, tumetoa pesa, ulikuwa kwa sababu wote umekufa. Lakini sasa kuna nyumba zimejengwa nyingi, pana nyumba kama 4 5 zote zimechukua uwanja. Na ikisha kubwa zaidi linalotusikitisha sana ni kututilia nondo huyu mama. Na nimempigia simu nimweleza, naona umejenga uwanjani na ikisha umetutilia nondo na mipira yetu siku hadi siku. Huyu mama ni afisa mdhamini uwezeshaji.
Ambaye nyumba yake iko
Iko katika eneo la uwanja, sio eneo, liko uwanjani, kwa sababu eneo ni mbali, liko uwanjani. Kwa sababu kavamia uwanja na tumwambia, nimuuliza mimi, akanambia yeye alikuja alipopewa eneo alikuwa asema ni eneo liko open. Lakini sasa ili uwanja uko toka yeye hajazaliwa, uwanja huu upo na sisi tuna, na wazee wetu wametumia na sisi tunatumia na wajukuu wetu wanaanza kutumia. Lakini sasa kinachonishangaza nilikwenda kwa katibu, samahani, nilikwenda kwa katibu nikazungumza naye, katibu wa nani wale mazingira, nikaenda na nikaja nao na mkuu wa wilaya, nikaja na kamati kubwa ile ikaja. Lakini mpaka leo nikamfuata tena mkuu wa wilaya, akanambia bwana, mimi nimezungumza naye huyu mama anasema sijui afanye miundombinu gani, lakini nikaenda mimi nikatoka pale nikaenda tena kwa mkuu wa mkoa, lakini mpaka leo naona hakujapatikana mipira. Juzi ulipasuka mpira mpya hapa, nilikwenda kwa katibu kwa mkuu wa wilaya, mipira miwili ilipasuka, kanisaidia mipira miwili, lakini sasa haileti tija kwa sababu kileta ile mipira maana yake inapasuka tena. Mimi naomba vyombo vya vinavyohusika na hili swala, kwa sababu mimi nahisi rais achagua watu wa kutusaidia sie, sio achagua watu wa kuja kutuzalilisha. Kwa sababu afisa mdhamini sio tena yeye ndio kutuzalilisha katika uwanja, na sie uwanja vijana hapa na wanazuiwa wasipate kuvuta bangi, wasifanye mambo mabaya, wasifanye nini. Lakini sasa yetu ukimwambia sema nondo nitatoa, nitatoa, lakini mpaka leo haijafika kutoa. Sasa hizi tunakaribia mwezi wa 8 mpaka wa 9 na nondo zipo pana, tushapita ngazi zote.